Kitabu cha Kutoka. Katika video ya kwanza, tulitazama na kuchunguza sura ya kwanza hadi ya 18 zinazosimulia simulizi ya msingi ya jinsi Mungu alivyowaokoa Waisraeli wakiwa watumwa kwa kumkabili na kumshinda Farao, huku akitoa namna ya kuepuka adhabu yake kwa njia ya damu ya mwanakondoo wa Pasaka. Kisha Mungu aliwaokoa watu wake kwa kuwavusha kupitia maji ya bahari na kisha akawaongoza kuingia nyikani. Walipofanya jambo la kushangaza, walinung'unika na kulalamika. Sasa nusu ya pili ya kitabu cha Kutoka inaanza wakati Musa anawaongoza Waisraeli kwenda chini ya mlima Sinai. Mungu anapoalika taifa la Israeli kuingia katika uhusiano wa agano na yeye. Na hapa tunafikia wakati mwingine muhimu katika simulizi ya Biblia, kwa sababu tukio hili linachukua na kuendeleza ahadi ya Mungu kwa Abrahamu. Kumbuka kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Mungu aliahidi kwamba kupitia familia ya Abrahamu kwa namna fulani atarejesha baraka zake kwa mataifa yote. Na hapa tunagundua mengi zaidi. Mungu anasema ikiwa Waisraeli watatii masharti ya agano, watabadilishwa sana na sheria, mafundisho na haki ya Mungu kiasi kwamba watakuwa ufalme wa makuhani, inayomaanisha watakuwa wawakilishi wa Mungu na wataonyesha mataifa mengine yote jinsi Mungu alivyo. Kwa shauku kubwa, Waisraeli wanakubali agano hilo, na kwa hivyo uwepo wa Mungu unajitokeza juu ya mlima Sinai kama wingu, umeme na radi. Musa anakwea mlima na anakwenda juu kama mwakilishi wao, na Mungu anaanza na masharti ya msingi ya agano, zile amri maarufu zijulikanazo kama amri 10. Amri hizo ni kama masharti ya msingi ya agano, jinsi Waisraeli na Mungu watakavyohusiana. Baada ya hayo, unakuja mkusanyiko mwingine wa amri zinazoelezea zile amri 10 za kwanza kwa undani zaidi. Kuna sheria kuhusu ibada ya Waisraeli, kuhusu haki ya kijamii, jinsi Waisraeli wanavyopaswa kuishi pamoja. Sheria zote hizo zikiunda Israeli kuwa taifa lenye haki na ukarimu, taifa lililo tofauti na mataifa mengine. Hivyo Musa anaandika sheria hizo zote na anazileta chini kwa watu ambao kwa mara nyingine tena wanakubali kwa shauku kuingia katika agano hilo na Mungu. Na mara tu wanapofanya hivyo, Mungu anaupeleka uhusiano huo hatua nyingine mbele. Anamwambia Musa kwamba anataka uwepo wake mtakatifu wa kiungu na ulio mwema uje na ukae miongoni mwa Waisraeli, na hiyo inaendeleza sehemu nyingine ya ahadi za agano la Mungu. Kumbuka, baada ya uasi wa wanadamu katika bustani, kilichopotea ni uwezo wa kuingia na kuwa katika uwepo wa Mungu. Lakini sasa kupitia familia ya Abrahamu, uwepo wa Mungu kwa mara nyingine tena unaweza kupatikana kwa njia ya uhusiano huu wa agano, kwanza na Israeli na kisha kwa namna yake siku moja na mataifa yote. Kinachofuata ni sura 7 zinazozungumzia kwa kina michoro ya usanifu wa hema takatifu liitwalo Hema la Kukutania. Kuna baraza la nje lenye madhabahu na kisha katikati kuna hema lenye chumba cha nje na chumba cha ndani. Na kisha ndani ya chumba cha ndani kinachoitwa mahali patakatifu sana, kuna sanduku la dhahabu linaloitwa sanduku la agano, na kuna viumbe kama malaika juu ya sanduku hilo. Chumba hicho ndicho kitovu cha uwepo wa Mungu. Sasa kuna maelezo mengi ya kina katika sura hizi, na ni muhimu kujua kwamba kila elezo lina aina fulani ya umuhimu wa kiishara. Maua, malaika, dhahabu na vito, vyote hivyo vinafungamana na bustani ya Edeni, mahali ambapo Mungu na wanadamu waliishi pamoja katika uhusiano wa karibu. Tunaweza kusema kwamba hema la kukutania ni kama Edeni inayoweza kubebeka. Ni mahali ambapo Mungu na Israeli wanaweza kuishi pamoja kwa amani, angalau kinadharia, kwa sababu katika sehemu hii hii ya simulizi mambo yanaharibika vibaya sana. Israeli inavunja agano. Wakati Musa yuko juu mlimani akipokea michoro ya usanifu wa hema la kukutania, huko chini katika kambi, Waisraeli wanaishiwa subira. Na kwa hivyo wanamuomba kaka yake Musa, Haruni, awatengenezee sanamu ya ndama wa dhahabu ili waweze kuiabudu kama Mungu aliyewaokoa kutoka utumwani katika nchi ya Misri. Uwepo wa Mungu uko pale juu ya mlima, tena wanaweza kuuona, lakini wao wako hapa chini wakivunja amri mbili za kwanza za agano walilokubaliana nalo hivi karibuni: msiwe na miungu mingine wala sanamu. Kinachofuata ni muhimu sana. Mungu anajua kile kinachoendelea hapo chini, na kwa hivyo anamwalika Musa katika hasira na uchungu wake mwenyewe, na anamwambia Musa kile anachotaka kufanya, kuiangamiza Israeli. Lakini Musa anaiombea msamaha Israeli kwa kusimamia sifa za Mungu. Anasema, kwanza kabisa, kuangamiza Israeli ni kuvunja ahadi zako za agano ulizotoa kwa Abrahamu. Kisha Musa anasimamia sifa za Mungu miongoni mwa mataifa. Watafikiria nini wakikuona unawaangamiza watu wako mwenyewe? Na hivyo Mungu anakubali maombi ya Musa na anatupilia mbali wazo la kuwaangamiza Waisraeli. Na ingawa anawaadhibu wale waliochochea ibada ya sanamu, anasamehe taifa la Israeli kwa jumla na anaahidi kufanya upya agano lake. Na ni hapa katika simulizi hii ndipo Mungu kwa mara ya kwanza anamwelezea Musa sifa zake mwenyewe. Anasema, Bwana ni mwenye huruma, ni mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa uaminifu katika agano. Anasamehe dhambi, lakini hatakosa kuwaadhibu wale walio waovu.
Sasa tuna huu mvutano. Mungu ni mwingi wa huruma, lakini pia lazima aukabili uovu ikiwa anadai kuwa yeye ni mwema. Na zaidi ya yote, Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, ingawa anajua anajitoa kwa watu wasio na imani kabisa. Na hivyo, baada ya kufanya upya agano lake na Israeli, Mungu anamtuma Musa kuanza ujenzi wa hema la kukutania. Na kwa mara nyingine tena, tunapata sura tano ndefu zinazoelezea kwa undani ujenzi wa hema la kukutania. Shughuli hiyo inafikia tamati katika sura ya mwisho ambapo ujenzi wa hema la kukutania unakamilika. Uwepo mtukufu wa Mungu unakuja na unakaa juu ya hema hilo na tunakuwa na matumaini makubwa. Musa anaenda kuingia ndani ya hema hilo, lakini hawezi. Yaani hawezi kabisa kuingia. Na hivyo ndivyo kitabu hiki kinavyofikia tamati. Hilo linaonekana ni jambo la kushangaza sana, lakini ukilitafakari vizuri utagundua vinginevyo. Sasa unaweza kuona kiwango ambacho dhambi ya Israeli imeharibu uhusiano na Mungu kwa njia nyingi zaidi ya vile tulivyofikiria. Kumbuka kitabu hiki kilianza na uovu wa Farao uliotishia Israeli na uliotishia ahadi ya agano la Mungu. Lakini sasa kitabu kinapokamilika, adui mkubwa wa Israeli amekuwa Israeli yenyewe. Ni dhambi yao ndiyo inayotishia mustakabali wa agano. Na hivyo kitabu hiki kinapofikia tamati, swali ni jinsi gani Mungu ataleta upatanisho katika mgogoro huu uliopo kati ya utakatifu wake, wema wake na uwepo wake na dhambi ya watu wake wa agano? Suluhisho la tatizo hilo ndilo jambo linalozungumziwa katika kitabu kinachofuata. Lakini kwa sasa, hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Kutoka.